Zangu zinanituma walishawahi kucheza na Entente Setif mwaka 2012.
Nilikuwepo uwanjani.
Ulikuwa uwanjani Benjamin Mkapa.
Kule kwenyewe.
Ulienda kule?
Yeah.
Aha, lakini pia walicheza na JS Saoura 2018 19.
Yeah.
Lakini pia wanakwenda kucheza na pia na Constantine ya Algeria. Ni kwa namna gani ambavyo hii chain inaweza ikawatengenezea Simba urahisi labda wa kupata matokeo?
Hakuna urahisi wa kupata matokeo. Unapocheza na timu za Afrika Kaskazini unapaswa kukaza msuli, kwa sababu ndio eneo ambalo kwa ukanda huu wa Afrika eneo lina ligi ngumu. Ligi ngumu ziko sana kule, kwa sababu ukiacha ligi ya Misri inafuata ligi ya Botola, alafu inafuata ligi ya Algeria, alafu inakuja South Africa, alafu inakuja Tunisia kama sitokosea.
Na Tunisia iko mbali.
Egypt, Morocco, Algeria, South Africa, Tunisia, alafu ndio inakuja ligi ya Tanzania. Lakini kinachofurahisha ni alama. Ligi inayoongoza ikiwa na alama 154, wanaofuata Morocco 138, Algeria wako 114, South Africa 101, Tunisia 87, Tanzania 71.
Gap kubwa.
Sasa huwezi kwenda kucheza kwenye maeneo hayo huko alafu wewe bado ukawa una mechi rahisi, na ndio maana sio ajabu kuona kwamba kwenye msimamo wa ligi kama walivyokuwa wametangulia kusema wenzangu, ushindani ni mkubwa. CS Constantine mechi 11 alama 19, lakini anayemfuata ana alama 17 na amecheza mechi moja pungufu. Anayefuata USM Alger ana alama 16, tofauti ya alama 3, lakini ana michezo miwili pungufu. Akishinda miwili anakuwa yuko juu, kwa sababu yeye ndo anakuwa anapata 22.
Yeah.
Kwa hiyo lakini anayefuata chini pia tofauti yake ndio hiyo hiyo, mechi 11 alama 15. Kwa hiyo ukiangalia hivyo ni tofauti hata ulivyomalizika ligi ya kwetu msimu uliopita. Tofauti kati ya aliyekuwa mshindi wa tatu na wa nne ilikuwa kubwa sana, alama 69 kwa 42.
Yeah.
Kwa sababu Azam na Simba walikuwa wamefanana kila kitu isipokuwa magoli ya kufunga na kufungwa, tofauti ilikuwa ni magoli 8, Azam wakiwa wanaongoza.
Yeah, magoli.
Lakini baada ya hizo pointi 69 aliyefuata chini alikuwa na pointi 42. Na tofauti, yes, na tofauti kati ya hawa wa pili na wa kwanza ilikuwa ni alama 11.
Kosa.
Unaona?
Yeah.
Lakini ukiangalia hii ligi ya wenzetu inakupa tahadhari kwamba kuna ushindani ulioko mkubwa sana kuliko sisi. Kwa hiyo kwa namna yoyote huo utapata tu experience ya namna ya kwenda kucheza mechi za kaskazini mwa Afrika, lakini haikupi garantia kwamba unakwenda kucheza mechi rahisi. Unaenda kucheza mechi ngumu. Niliona mechi kati ya timu ya Tunisia na Constantine ambapo Constantine walishinda ugenini bao 1-0.
Sfaxien.
Mechi ilikuwa ngumu na Simba kwa namna ambavyo walicheza mechi yao ya kwanza, nikuja nikasema hapa kwamba wanapaswa sana kuimarisha uwezo wao wa kimbinu, uwezo wao mchezaji mmoja mmoja, na this time wanakwenda kucheza away. Kwa mechi itakuwa ngumu, itakuwa na ushindani mkubwa. Sina wasiwasi na experience ya Simba kucheza mashindano hayo ya kimataifa, lakini na wasiwasi na kiwango ambacho walikionyesha kwenye mchezo wa mwisho wakicheza na timu ambayo kwangu na kwa uhalisia ni dhaifu kupita timu nyingine kwenye kundi, timu ya Bravo.
Bravo.
Kwa hiyo kwa kiwango kile, alafu ulikuwa ukicheza nyumbani, unapotaka kwenda kucheza na Constantine, one of the favorites wa kundi, ukiweka kiwanjani kiwango kile unajiweka kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo nataka kuamini mwalimu alivyosema kwamba amefanya mambo ya kimbinu hapa. Kweli amefanya kweli, kwa sababu kwenye coaching kuna kitu tunaitwa unafanya tusema game day plus na game day minus. Uki plus unaanza na recovery. Kwa unafanya recovery baada ya mechi, alafu unafanya problem solving ya matatizo yote yaliyotokea kwenye mechi iliyopita. Utajipa siku ngapi inategemea na umbali uliopo kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo wewe sasa siku 2 3 unatatua matatizo yaliyotokea kwenye mchezo uliopita, lakini minus ni kuelekea mchezo unaofuata. Sasa unajiandaa mchezo ujao, unafanyaje kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mazungumzo yote yataelekea kwenye mchezo unaofuata. Sasa mwalimu anaposema amemaliza mbinu, maana yake ni kwamba ameshafanya marekebisho, Baada ya recovery amefanya marekebisho. Sasa alikuwa anazungumza kuhusu mechi inayofuata na amefikia mwisho. Kilichobaki ni kwenda uwanjani kucheza, sana sana kwenda kukumbushiana tu, jamani, hapa tulisema hivi, hapa tulisema hivi, hapa tulisema hivi.
Uwanjani.
Yes, hicho ni kitu kimoja. Haya yote yanaweza kufanyika, lakini inahitaji wachezaji ambao wako well determined, wameamka vizuri, uwezo wao wa kukumbuka hizo mbinu, majukumu ya kila mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kutumia nafasi, kubadilisha nafasi, kwanza kuzitengeneza, pili kuzibadilisha kuwa mabao. Conversion rate yako ikiwa ndogo, hizi sio mechi ambazo unapata nafasi nyingi. Unaweza kupata nafasi mbili, moja kwenye game nzima. Kwa hiyo unapaswa kuwa katika kiwango kizuri cha kubadilisha nafasi kuwa mabao. Na ukiwa uko vizuri maeneo yale kaskazini, na mpira wa sasa hivi sio kama wa zamani. Zamani tulikuwa tunaambiwa mambo mengi kabisa yanayofanyika nje ya kiwanja, mara unaambiwa mtu sio anashika mkuki anakaa golini, sio anafanyaje. This time around tunaona kila kitu. Umezidiwa pale, sisi wala una haja ya kuja kutusimulia.
Tunajua.
Tunaona wenyewe kabisa kama bana wewe ulizidiwa kiwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni mechi ngumu ambayo Simba pamoja na ugumu wake, ili kundi ni moja kati ya makundi magumu, lakini ugumu uliopo ni kwa sababu Simba pia nao wamo kwenye hilo kundi, wanatengeneza ugumu, na naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwenye mechi hii.
Wapo.
Na kuna kitu labda niongeze kwenye hii kauli ya Jemedari ya kusema kwamba Simba lazima waongeze ubora wao. Nimejaribu kuobserve mechi ambayo hawa Constantine walicheza na Sfaxien ya Tunisia, na nikajaribu kufananisha na mechi ambayo Simba walicheza kwenye dhidi ya wale Bravo
Bravo de Marcus.
Bravo.
na hata katika mechi nyingine za ligi kuu. Simba wamekuwa na kasumba ya kuanza mechi strongly, alafu
Wewe wanamaliza kwa chini.
wanamaliza wako down sana. Nadhani ni mechi dhidi ya Mashujaa ile ambayo iliisha wanashambulia juu kule na wakapata goli mwishoni kabisa kwa sababu ya mfululizo wa kupeleka mashambulizi. Lakini mechi nyingi Simba wanamaliza wakiwa na matatizo. Hata mechi na Pamba nadhani unakumbuka Simba mechi iliisha ile Simba anashambuliwa.
Yeah.
Unakumbuka ambao kuna goli ile ambalo lilileta utata kwamba kuna filimbi ilisikika and what not.
Mwishoni kabisa.
Lakini ukiondoa tu lile goli kufungwa, Simba walishambuliwa sana kwenye ile mechi mwishoni, na it was worse kwenye mechi dhidi ya hawa jamaa wa Angola, kwa sababu katika kipindi cha pili Evans jana kuna takwimu ulikuwa unaisema kwenye kipindi cha pili Maki walikuwa na attempts 11 na Simba hawakuwa, walikuwa na moja ama hawakuwa, walikuwa na attempt moja kwenye kipindi cha pili.
Ana attempt moja tu.
Sasa ukijaribu kuangalia mechi ya Constantine na Sfaxien ambayo ilichezwa Tunisia, Constantine kwenye kipindi cha pili tu peke yake walikuwa na mashuti 4, walimpelekea goalkeeper wa Sfaxien afanye saves kubwa 2, walikuwa na tackles 16, walikuwa na free kicks 5 kwenye kipindi cha pili tu, na hii ni mechi ya ugenini. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba moja kati ya maeneo ambayo Simba lazima pia wajiimarishe ni jinsi ambavyo wanamaliza mechi zao. Nadhani kwa mfano tukiangalia kwenye English Premier League, ukiziangalia timu za Pep mara nyingi, ukiondoa hiki kipindi ambacho wana struggle hapa hawapati matokeo, lakini Pep huwa timu zake
Zinamaliza mechi vizuri.
huwa wanamaliza mechi vizuri. Unakuta mwishoni pale kwenye dakika labda 10 za mwisho hizi ndio unakuta anaingia Jack Grealish, ndio anaingia Phil Foden. Lengo ni kwamba timu imalize juu. Kwa hiyo
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.